Mimi nakusha pendeza mange.
Njoo na ba fille wanapenda tu kisu.
Sawa, bado ngali single umeshaoza.
Ah, bado niko single mzee.
Single.
Niko single kabisa.
Bado kitabu ndio kutoka.
Ah, sina kitu kabisa.
Wow.
Mi niko tu single kila tu mwenye napenda kabisa postule, niko tayari kabisa. Atante tu chance yake.
Atuingie kwanza kikazi. Nimesikia tu una kazi umeandaa. Unaweza jua titu.
Ya, ndio tuko naandaa filmage ya ma court métrage. Après court métrage, donc mwanapenda afuate court métrage, tutatosha CD atafuata kwa tayari court métrage kwa nini. Kisha après pale tunacheza filamu yenyewe inaitwa movie ya maombi.
Ndio mama.
Donc ni continuity ya tushafanya maparties za kwanza tutaendelesha.
Sawa. Sasa mna manager, mna support nyinyi wenyewe.
Ah, kundi sawa vile Maishara ni kundi ambayo iko na mkurugenzi manager, mzee ambaye anaheshimu sana kabisa, wana nampa tena big up kwenye iko sai.
Manager.
Mzee mwenye napendaka sana, mtu mwenye anafanya maisha yainuke na kipaji chetu si wasanii kipande juu.
Anaitwa nani manager wenyewe?
Ya, anaitwa kwa jina la Herbert Bing ya Fidel.
Herbert Bing. Herbert Bing Fidel.
Yes.
Well, mesdames et messieurs, nous venons de comprendre que Maishara Promo a un manager qui s'appelle Herbert Bing Promo. Wherever you are, whatever you do, what never, what.
Nivala juu mnaona inanipendeza. Sasa unaona mtu anavala kitu anaona kinampendeza.
Nakwendeza.
Ndio nikapenda niamini nivale tu juu inanipendeza.
Tizama kaka wangu, wanafanya kazi msanii. Nani? Kwanza kisi huku, kitu namfaa, mkanako wako wote kabisa ni msanii.
Hey, yeah, uje Maishara, piga tena mziki.
Nini ulibakiana tu ngozi ya Kiafrika? Kwa nini unapenda kujichubua chubua kama wasanii wengine ambao wanashtuka usanii?
Ah, unajua kwanza msanii ni mtu, donc mtu mwenye iko wa kawaida. Haiko juu niliona mfilme fulani msanii anachubuliwa mwili ndio na mimi nichubule mwili. Kila mtu yuko na nia yake na kila mtu yuko na kisi yake ya kuvivre. Ndio maana mie ndawakia tu kisi Mungu aliniumba. Ndawakia tu na te yangu na vitu vitakuwa tu bien.
Sasa hiyo jina Leader ndio jina yako ya kifamilia au ndio jina yako tu ya kisanii?
Yeah. Ah, ni jina nilijipanga mi peke.
Yaani jina ya kisanii.
Ya, jina ya kisanii kabisa. Jua mingi wanajua kwa jina Leader, hata jina yangu ya kizalikio ni nani.
Na kwa nini hujapenda kuonesha watu kabisa jina yako ya kifamilia, wewe unaitwa nani? Kutoka wapi au baba kaitwaje?
Ah, mzee, unajua mimi niko star. Kama unapenda kufuatilia maisha ya star, ingia kwa mtandao, fuatilia maisha yake, fuatilia jina yake ya kizalikio, utajua. Mtandao mzungu ashamaliza vile vyote juu. Siko tena pale naweza kuambia mimi naitwa jina fulani, ingia kwa mtandao utapata address yangu yote.
Yo, mesdames et messieurs, vous venez de comprendre que notre cher artiste, l'artiste de tous les jours, l'artiste qui s'appelle Leader.
Kaka, toka nje.
Ale, nakushukuru.
Wewe mbwa. Toka nje. Sasa wewe nani kwa chunga mapenzi ya watu? Toka.
Leo natoboa siri sio kuwahubiri kimuziki, nina gari na nyumba la kifahari hatari. Subiri wape habari ya kuwa muziki wa Bukavu
Nisikie wewe. Sawa. Sawa. Watu bien.
Sasa hiyo jina Leader ndio jina yako ya kifamilia au ndio jina yako tu ya kisanii?
Ya. Ah, ni jina nilijipanga mi peke.
Yaani jina ya kisanii.
Ya, jina ya kisanii kabisa. Jua mingi wanajua kwa jina Leader, hata jina yangu ya kizalikio ni nani.
Na kwa nini hujapenda kuonesha watu kabisa jina yako ya kifamilia, wewe unaitwa nani? Kutoka wapi au baba kaitwaje?
Ah, mzee, unajua mimi niko star. Kama unapenda kufuatilia maisha ya star, ingia kwa mtandao, fuatilia maisha yake, fuatilia jina yake ya kizalikio, utajua. Mtandao mzungu ashamaliza vile vyote juu. Siko tena pale naweza kuambia mimi naitwa jina fulani, ingia kwa mtandao utapata address yangu yote.
Yo, mesdames et messieurs, vous venez de comprendre que notre cher artiste, l'artiste de tous les jours.
Sisi unajua si wasanii, donc ni mtu mwenyewe anapasha pendeza.
Mimi nakusha pendeza mange.
Ndio na ba fille wanapenda tu kisu.
Sawa, bado ngali single umeshaoza.
Ah, bado niko single mzee.
Single.
Niko single kabisa.
Bado kitabu ndio kutoka.
Ah, sina kitu kabisa. Mimi niko tu single kila tu mwenye napenda kabisa postule, niko tayari kabisa. Atante tu chance yake.
Atuingie kwanza kikazi. Nimesikia tu una kazi umeandaa. Unaweza jua titu.
Ya, Ndio tuko naandaa filmage ya ma court métrage. Après court métrage, donc mwanapenda afuate court métrage, tutatosha CD atafuata kwa tayari court métrage kwa nini. Kisha après pale tunacheza filamu yenyewe inaitwa movie ya maombi. Donc ni continuity ya tushafanya maparti za kwanza, tutaendelesha.
Sawa. Sasa mna manager, mna support nyinyi wenyewe.
Kundi sawa vile Maishara ni kundi ambayo iko na mkurugenzi, manager, mzee ambaye anaheshimu sana.
Manager.
Kabisa bwana nampa tena big up kwenye iko sai. Ni mzee mwenye mimi napendaga sana, ni mtu mwenye anafanya maisha yainuke na kipaji chetu cha wasanii kipande juu.
Anaitwa nani manager wenyu?
Ya anaitwa kwa jina la Herbert Bing ya Fidel.
Herbert Bing. Herbert Bing Fidel.
Yes.
Well, mesdames et messieurs, nous venons de comprendre que Maishara Promo a un manager qui s'appelle Herbert Bing Promo. Wherever you are, whatever you do, whatever you do, big up for you manager. Sivyo?
Yes.
Sawa, tunakaribisha tena, karibu tena siku nyingine.
Ya kabisa, nashukuru mzee wangu.